Mchezo wa Nzango bado ni maarufu kwa wasichana wa shule katika nchi zingine barani Afrika. Nzango sasa hutumiwa pia kupambana na tatizo la unene na ugonjwa wa moyo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asilimia kubwa ya wanawake wenye uzito zaidi ndio wameukumbatia mchezo huu katika baadhi ya miji mashariki ya Kongo, ambako sio kawaida kabisa kuwapata wanawake wanaofanya mazoezi. Bibi Dodi Mtanda, mchezaji wa Nzango wa muda mrefu hapa Kivu ya Kaskazini, akiwa pia ni nahodha wa timu lao, hapa atoa ushuhuda wake.
Nzango inatusaidia sana tena sana tena sana. Vraiment pagoma wa mama mingi sasa tulianza Nzango walikuwa nasema bashaka kosa ya kuzala, mamyome, mishipa, wa matension, magonjwa mingi mingi, maker. Vraiment hii Nzango iliwasaidia sana.
Mchezo wa Nzango unazikutanisha pamoja timu mbili katika uwanja wa meta 16 mraba, huku timu inayoshinda ndiyo hupewa alama nyingi baada ya dakika 50 za mchezo. Dorcas ni mchezaji mwingine wa Nzango ambaye licha ya uzito wake wa mwili amekuwa mchezaji bora katika timu yake, huku akiwataka wanawake wengine kukumbatia mchezo huu kama njia mmojawapo ya kuimarisha afya zao.
Naweza ambia banamke wenzangu kama Nzango ni sport sa vile sport zote, bajikaze nabo kuya bafanye mazoezi ya mwili, baepuke malali mbalimbali sa vile cardiaque, tension juu inaweza kusumbua bamama ikiwa batikisike sana kwenye biko. Me wakati wanacheza ile mchezo wa Nzango inafanya mouvement mu mwili, inakimbiza ile malali yote. Vraiment mimi naambia bamama bajikaze, bakie jiunga na sie kucheza ile mchezo wa Nzango.
Tangu kuanza kuchukua nafasi muhimu kwenye ligi ya michezo hapa Kivu ya Kaskazini mwanzoni mwa mwaka 2010, mchezo huu wa wanawake umekuwa na tatizo moja: ukosefu wa uwanja maalum kwa ajili ya mchezo wa Nzango na kuwapelekea wenyewe kuendesha michuano yao katika viwanja vya michezo ya vikapu, tatizo ambalo bado serikali imeshindwa kulitafutia jibu. Daktari Leo Chabene, mmoja ya wataalamu wanaoshughulikia masuala ya afya ya wanawake hapa Kivu ya Kaskazini, alikuwa na haya ya kusema.
Ni kweli michezo yoyote ina faida tele kwa mwili, hasa ya wanawake, kwa sababu wakati wanafanya mchezo wanapoteza energy, ni sukari, ni mafuta kinyiko mumwili yao. Wakati wanafanya ile michezo hayo inapunguka, na baadaye hata watakuwa na kilo mingi kumwilini.
Kwenye mchezo huu tunaoshuhudia baadhi ya wachezaji wamejisifu kuwa sasa wenye afya njema na kuwa na uwezo mkubwa wa kuzilinda familia zao kutokana na kuongezeka kwa kipato chao.